You are not like we human beings who are sinful day in, day out, oh God. Oh, you were slain for our sins and yet you did not sin, oh Jesus. Oh, how we worship your holy name. How we magnify your holy name. Your name is great in this world, even in the heaven above, oh God. Your great is power. Your name is powerful, Jehovah. That's why we learn to your name for safety, oh God. We worship you this morning. We come before you to magnify you, even for giving us the opportunity to come before your presence, my Father. Even though we are not worthy before you, we know that it is a privilege, oh God. And that's why we are coming before you, because we know it is only sin that can separate us from you, Jehovah. We are coming before you with repentant souls before you. We have done sins and we have done what is not worthy before you, O God, with our hearts, with our thoughts, O God, with our tongues, with our hearts, O Jehovah, with our children, with our spouses, with our brothers and our sisters, as a nation, O God, we come before you to plead for your forgiveness this morning by your mercies that endure us forever, O God. We come before you, we are praying that you may forgive us our sins, O God. Have mercy upon our lives, O God. Have mercy upon our evil ways, O God. Have mercy of our evil talks and thoughts, O God. Oh Father, forgive us, we pray. By the work of your cross, O Jehovah, we are praying that you may cleanse us this morning. Our minds, that you may renew them, Jehovah God. For you are wonderful and you are merciful, O God. As a nation, we are coming to bring the sins of our leaders before you, even all of our citizens, O God. We are not worthy before you. Even when there was the drought system, O God, we complained against you, O God, and we say that we are passing through the hot seasons, O God. And my Father, we pray for your forgiveness because you had good plans upon our lives, O God. We thank you this morning as a church, O Jehovah. We are praying for your forgiveness, O God, even for the leaders of this church, O God. We have done contrary to your will, O Jehovah, and we have not been able to meet the reason as to why you brought us to this altar, O God. We pray for your forgiveness as leaders, O Jehovah God. We pray for the forgiveness even of the rest of the congregations, O God. The forgiveness of our youth and our church school, O my Father, so that the offerings that we are going to offer unto you and the sacrifices, O God, our worship and our prayers, O God, may be acceptable before you this morning. Thank you, Jehovah, because of your forgiveness. May you reconcile us back to you, O Father, in the mighty name of Jesus. And now, my Father, we come before you. We are very happy because of the many things that you have done unto our lives, O God. We thank you for the gift of life this morning, O God. My Father, even when we are in our deep sleeps and even in our dreams, O God, you knew that you are going to wake us this morning, oh my Father. We thank you and we worship you, oh my God. Thank you for the gift of good health, Abba Father. Thank you, Jehovah, for the gift of our families, oh God. Thank you, Jehovah, because of the presence of our works, oh my Father. We worship you and we praise you, oh God. We thank you, we thank you, we thank you, Jehovah. By your mercies, we are able to come to your altar, oh God. We thank you as the KCC family, oh God. Thank you for preserving us from the evil one, oh Jehovah. We worship you and we praise you, oh God. We know many are the plans of the evil ones upon our lives, oh God. But by your hand, oh God, by your protection and by your power, oh God, you have been able to secure us, oh Jehovah. We thank you and we worship you, oh God. And now we thank you because of the gift of salvation this morning. Oh, the work of the cross that we are continuing to endure today and forever, oh God. We know that, God, we have not been able to stand according to the calling that you have called us, oh God. How we pray that your will that is good, that is pleasant, oh God, that is perfect, oh God, that you prevail in our lives, oh God. Help us to act according to your will, oh Jehovah, in the mighty name of Jesus. This journey we cannot do without you, oh God. We need your power, we need your strength, oh God. We need your companion, Jehovah. May you hold us hearts, oh God, so that we may emerge victorious, oh God, so that God, to the final end, you will not do the work in vain, but you will gain the eternal life, oh Jehovah. That is our prayer today as the KCC family, oh God. We thank you because of our nation, oh God. Father, we cried unto you and you gave us rain, oh my Father. We come today, this morning, to tell you thank you, thank you, thank you, Jehovah. Thank you, my Father, because you are continuing to bless our country, oh my Father, in the mighty name of Jesus. Thank you for keeping us for the whole of that week. We worship you and we praise your holy name, oh God. Then now this morning, we are coming to bring our nation before you, oh my Father. We know that Kenya belongs to you, oh God. And this nation you have bought us with a price, oh God. How we commit our leaders before you, oh my Father. How we pray that your will will be done in the leadership of this nation. In the mighty name of Jesus. May you help us as the nation, oh God, to be God-fearing, oh my Father. How we pray, oh God, wherever we have gone not according to your ways, oh God, may you bring us back to your track, oh God, as a nation, oh God. Maybe we have worshipped other gods, oh my Father, and we know that how you did to the Israelites, oh God, when they made a carved calf, oh God. My Father, we pray that you may not punish us as a nation, oh God, but your mercy will prevail upon our nation in the name of Jesus. And we pray, oh God, even now when the economy is not so good, oh God, we have seen your hand carry us all through, oh my Father, in the mighty name of Jesus. Continue to shepherd us as a flock of Kenya, oh God, because you are our shepherd, we shall lack nothing, oh God, in the mighty name of Jesus. That's why we are praying that the economy of this nation, oh God, you are coming to heal it in the name of Jesus. We are praying against the corruption in the nation, oh God. May you bring all things according to your arrangement, O Jehovah, in the mighty name of Jesus. We pray for wisdom and for unity in this nation as they lead us, O God, in the mighty name of Jesus. And we as the citizens, oh God, we pray, oh God, that you may continue to help us to stand with our nation. And instead of complaining, to stand in the gap for our nation in the mighty name of Jesus. We know that, God, there are many things that are planned for against this nation tomorrow, oh God. How we pray, oh God, that your peace will prevail in this nation, oh God. And there is no evil that you prevail in this nation, oh God, in the mighty name of Jesus. If there has to be demonstrations, oh God, let them be peaceful demonstrations, oh my Father. How we worship you, how we praise you, oh God. Thank you, Lord, because of the church that you bought with the enterprise, oh God. Lord, we pray that God, you may continue to guide us, oh Jehovah. My Father, we may be thinking that we are going to the right track, oh God, or we may be going to the opposite direction. How we pray that you may direct us according to your will, oh my Father, so that our God, your will will continue to prevail in your vineyard, O Jehovah. Help us to be fruitful, O God, for your kingdom, O Jehovah. Hold us, O God. Guide us, O my Father, and have mercy upon our lives in the name of Jesus. How we pray that you may lift us up spiritually, O God. Give us the power to pray you more and more, O God. Give us the power to trust in you and to wait upon you, O God. Give us the power to study and to act according to your word, O God, to be the doers of your word in the name of Jesus. Help us, O God, to be your disciples in the name of Jesus. We worship you as the KCC Church this morning.
How we commit our elders before you, O God. May you continue to work mightily upon their lives, O Jehovah God. Help them, O God, to act according to the calling that you called them with, O God. They got their families, they got their places of work, O God. How we speak a word of blessings upon their lives in the name of Jesus. Wherever they may be facing challenges, O God, may you come and open doors and windows for them in the mighty name of Jesus. Thank you, my Father, because you are going to lead us as a church. We commit the rest of the church before you. We got needs before you, O God. Some are sick, O God. We speak your healing power upon our members in the name of Jesus. May you deliver us by your power, by your blood this morning. How we pray, O God, them that are facing challenges, O God. Others are lacking food, O God. God of all masses this morning, may you shower your blessings upon our lives in the name of Jesus. May you supply us according to your riches in glory, O God. We know there is one that is mourning a child, oh God. Oh, Ngai twagũthaitha wĩtĩkĩre kũhonia ngoro yake rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Mungu wetu, tunakuomba ukaweza kumfuta machozi, ukaweza kumtia nguvu, ni kwa sababu wewe unaweza. Twanyenyekea mbele zako kama kanisa. Tunakuomba Mungu wetu kaendelee kutusaidia ili tukatende kulingana na mapenzi yako Mungu wetu. How we pray that your spirit will continue to guide us as a church, oh God, so that our God, whatever made you to bring us to this altar, oh God, you may help us to fulfill the purpose in the name of Jesus. Thank you Ngai nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire Mwathani. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tunawaombea wote ambao ni wagonjwa katika mahospitali. Tunaomba nguvu za uponyaji wako juu ya maisha yao. Tunaomba ukaweze kujitukuza Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. Twareta familia zetu mbele zako. Tunanena uhai katika ndoa zetu Mungu wetu. We know that it is only you who can be able to bring up our families, oh God. Usipotujengea familia zetu twatenda mambo ya bure Mungu wetu. Nasi hatutaki kufanya kazi ya bure. Ndio sababu Mungu tunakuita ili familia yote ambayo imewakilishwa katika ili kanisa Mungu wetu ukaweze kulitia nguvu, ukaweze kuinua hizo familia tena Mungu wetu. We pray for faithfulness in our marriages, oh God. We pray for your love, for your peace, oh God, and even for your supply, oh God, in the mighty name of Jesus. We remember the youth in this nation, oh God. How we pray, my Father, that you continue to hold them hearts, oh God. You help them, God, to withstand all the challenges that they might be facing, oh God. And wherever they have been held captive by the evil one, oh God, we claim them this morning in the name of Jesus. Wherever they might have gone into drugs or immorality, oh God, we pray for your deliverance this morning in the mighty name of Jesus. How we worship you, how we praise you, oh God. Come, my Father, and be with us in the services of today, oh God. We cannot do without your power, without your strength, Jehovah God. Come and show us the way to worship you, oh God. For we do not know unless you come and guide us, oh Jehovah. We commit all the readers of the services of today unto you. We pray for your breakthrough, oh God. We pray for your strength upon all them that you stand here to give the intercessory, oh God. How, my Father, we pray even for the readers of your word, even for the giver of your word, oh Jehovah God. We pray that, God, you help us to hearken unto your voice, oh God, and to stay according to your will in the name of Jesus. If you have come to rebuke us this day, oh God, how we pray that you may help us to be rebuked, oh Jehovah God. How if you have come, oh God, to deliver us, help us to be delivered by your word, oh God. We thank you and we honor you this day. We commit the services of today unto you. May you come and take control, oh God. May you come and guide us, oh God. May you receive our worship today, oh God. May you receive our offerings unto you this day, oh God. May you receive our prayers unto you, oh God. In the mighty name of Jesus, we do pray and believe. Our
Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but
Bwana asifiwe. Wakati huu tutaenda kusemeshana na Mungu kwa njia ya uimbaji, na tunaanza na wanalika. Tunaanza na wanalika. Wanalika wakikuja Women's Guild, tujitayarishe.
Wastahili utukufu, wastahili utukufu. Yesu pekee wastahili utukufu, imba, wastahili utukufu. Yesu wastahili utukufu, Yesu wewe, Yesu pekee wastahili utukufu, wastahili wewe, wastahili utukufu, wastahili utukufu. Yesu pekee wastahili utukufu. Umeketi, umeketi kwenye enzi yote, umeketi kwenye enzi yote. Yesu pekee wastahili utukufu. Umeketi, umeketi kwenye enzi yote, umeketi kwenye enzi yote. Yesu pekee wastahili utukufu. Umeketi, umeketi kwenye enzi yote, umeketi kwenye enzi yote. Yesu pekee wastahili utukufu, wastahili utukufu, wastahili utukufu. Yesu pekee wastahili utukufu. Kila mtu aimbe, wastahili utukufu, wastahili utukufu. Yesu pekee wastahili utukufu. Imba, umeketi, umeketi kwenye enzi yote, umeketi kwenye enzi yote. Yesu pekee wastahili utukufu. Imba, umeketi, umeketi kwenye enzi yote, umeketi kwenye enzi yote. Yesu pekee wastahili utukufu. Imba, umeketi, umeketi kwenye enzi yote, umeketi kwenye enzi yote. Yesu pekee wastahili utukufu. Umeketi, umeketi kwenye enzi yote, umeketi kwenye enzi yote. Yesu pekee wastahili utukufu. Umeketi, Abrahamu, Abrahamu, mchukue mwana wa pekee Isaka, uende mlimani unitolee sadaka yako. Abrahamu, mchukue mwana wa pekee Isaka, uende mlimani unitolee sadaka yako. Lakini Abrahamu, ondoka kwenda mlimani pamoja na mwanao, ondoka kwenda mlimani. Walipofika mlimani, Mwenyezi Mungu usimchi kaonyesha, tazama kondoo muwe sadaka. Lakini Abrahamu, ondoka kwenda mlimani pamoja na mwanao, ondoka kwenda mlimani. Walipofika mlimani, Mwenyezi Mungu usimchi kaonyesha, tazama kondoo muwe sadaka. Isaka kauliza, moto na kuni ziko, lakini yu wapi kondoo wa sadaka? Babake Abrahamu akamjibu akasema, kondoo wa sadaka Mungu atajitolea mwenyewe. Isaka kauliza, moto na kuni ziko, lakini yu wapi kondoo wa sadaka? Babake Abrahamu akamjibu akasema, kondoo wa sadaka Mungu atajitolea mwenyewe. Lakini Abrahamu, ondoka kwenda mlimani pamoja na mwanao, ondoka kwenda mlimani. Walipofika mlimani, Mwenyezi Mungu usimchi kaonyesha, tazama kondoo muwe sadaka. Lakini Abrahamu, ondoka kwenda mlimani pamoja na mwanao, ondoka kwenda mlimani. Walipofika mlimani, Mwenyezi Mungu usimchi kaonyesha, tazama kondoo muwe sadaka. Abrahamu kamlaza mwana wa pekee Isaka, tayari kumchinja amtolee Mungu sadaka. Malaika katokea akamwita Abrahamu, tazama nyuma yako kondoo muwe sadaka. Abrahamu kamlaza mwana wa pekee Isaka, tayari kumchinja amtolee Mungu sadaka. Malaika katokea akamwita Abrahamu, tazama nyuma yako kondoo muwe sadaka. Lakini Abrahamu, ondoka kwenda Mlimani pamoja na mwanao, ondoka kwenda mlimani. Walipofika mlimani, Mwenyezi Mungu usimshike, kaonyesha, tazama kondoo muwe sadaka. Lakini Abrahamu ondoka kwenda mlimani pamoja na mwanao, ondoka kwenda mlimani. Walipofika mlimani, Mwenyezi Mungu usimshike, kaonyesha, tazama kondoo muwe sadaka.
Bwana asifiwe. Tutasoma somo letu la kwanza kwenye kitabu cha Yona, Yona 2 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 10. Yona 2 kuanzia 1 hadi 10. Tusome. Ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki akasema, Nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu naliomba, naye ukasikia sauti yangu. Maana ulinitupa vilindini ndani ya moyo wa bahari. Gharika ya maji ikanizunguka pande zote. Mawimbi yako yote na gharika zako zote zimepita juu yangu. Nami nikasema, nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu. Maji yalinizunguka hata nafsini mwangu, vilindi vilinizunguka. Mwani ulikisiga kichwa changu, nalishuka hata pande za chini za milima. Hiyo nchi na mapingo yake yalinifunga hata milele. Lakini umenipandisha nafsi yangu kutoka shimoni, E Bwana Mungu wangu. Roho yangu iliposimia ndani yangu, nalimkumbuka Bwana. Maombi yangu yakakuwasilia katika hekalu lako takatifu. Watu waangaliao mambo ya ubatili na uongo hujitenga na rehema zao wenyewe. Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukurani. Nitaziondoa nadhiri zangu. Wokovu hutoka kwa Bwana. Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. Neno linaendelea. Aliyewasomea ni Joyce kutoka district ya Elohim.
Somo letu la pili linatoka kitabu cha Luka Mtakatifu 17 mstari wa 11 hadi 19. Luka Mtakatifu 17 mstari wa 11 hadi 19. Na nitasoma. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali. Akapaza sauti, wakisema, E Bwana Mungu mkubwa, uturehemu. Alipoona aliwaambia, nendeni mkajinyooshe. Wakahani. Na ikawa walipokuwa wakienda walitakasika, na mmoja wao alipoona kwamba amepona akarudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? 19 ndio ya mwisho. Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Amen. Aliyewasomea ni Virginia, na Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu.
Wangu, tunakushukuru adhuhuri njema, maana umejawa na utukufu, mfalme wa wafalme. Ni asanti kwa nafasi ingine tena umetupea diposa tukaweze kusikia neno lako.
Twajikabidhi kwako, utuongeleshe kulingana na mapenzi yako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Tuketi. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndukigarurukire mundu mwire ni asanti kwa kuketi karibu na mimi. Mpatie smile kubwa, umwambie wewe ni wa baraka maishani mwangu. Kanisa, Bwana asifiwe. Aliangalia kanisa mzima akaona afadhali niketi na huyu maana yeye ni wa baraka. Bwana asifiwe. Ni adhuhuri njema ingine, najua masaa imeenda na ni sawa, lakini bado Mungu ako na sisi. Bwana asifiwe. Majina naitwa Philip Gashoka. Yesu ni Bwana, ameniokoa, amenilinda, amenihifadhi, amenitendea mema kiasi ya kwamba siwezi elezea. Bwana asifiwe. Nashiriki katika kanisa la Buruburu, sisi ni majirani hapa chini, lakini kwa hayo yote niko na sababu ya kumshukuru Mungu maana amenileta katika kanisa la KCC. Hii ni mara yangu ya kwanza, sikuwa najua kuna kanisa kama hiyo, na kwa hivyo ni vizuri niendelee na kumtumikia Bwana ndiposa niweze kujua kuna kanisa zingine ambazo sijaienda na nitakuwa wa kubarikiwa. Bwana asifiwe. Siku ya leo tuko hapa ndiposa tukaweze kunena mambo ambayo ni ya kumshukuru Mungu. Umetenda maajabu na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Umetenda maajabu na siwezi kueleza. Umetenda maajabu. Sijui kama kuna mtu anaimba hiyo wimbo ndani ya roho yake. Bwana asifiwe. Na nataka tu tuende kuangalia hizo vitabu mbili ambazo tumesomewa. Ya kwanza ni hadithi ambayo twaifahamu vizuri sana. Huyu mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Yona alikuwa ametumwa na Mungu aende akawahubirie wale watu wa huko Nineve. Na sitaki tuangalie chapter 1 juu hiyo tunaifahamu vizuri sana. Na tunajua ilifika wakati kulikuwa na ile upepo mkali sana, na diposa Yona akawaambia, fanyeni jambo ambalo si la kawaida, ni mkanishukue na mnirushe ndani ya maji, diposa ile upepo ikaweze kutulia. Bwana asifiwe. Wakati alipotupwa ndani ya maji, Mungu akaamuru samaki kubwa ambayo ilikuwa huko ndani ikaweze kummeza. Na nataka tuangalie mtu mwenye ako ndani ya maji, ako ndani ya samaki. In such kind of a situation, I don't know if you are the one, what you could have done. Bwana asifiwe. Uko ndani ya maji. Najaribu kuangalia wakati ambapo tunaenda Mombasa, tunaingia kule ndani ya ziwa, na nikiangalia upana wake huwezi ona mwisho. Na wakati mwingine hata hao watu wenye wako huko wanatuambia usipite mahali hapa. So najaribu kufikiria venye Yona akiwa mule ndani ya maji na akamezwa na samaki, amezingirwa na giza. Anda ninaangalia mtu mwenye ako katika kanisa la KCC, unaangalia mbele hakuna nyuma, hakuna njia, unaangalia nyuma hakuna njia. But I came to tell you, it is the high moment you take a step of faith and offer a sacrifice of thanksgiving. Bwana asifiwe. Wakati mwingi ni ule ambapo tunalia kila siku, Mungu umeninyima hii, Mungu hujanibariki kama yule mwingine, Mungu hujanikumbuka, sijui nini, sijui nini. But Yona alichukua muda. Katika verse 4, nami nikasema nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu. Yona ako mahali ambapo Hata mwenyewe hajijui ako wapi, hajielewi, hajitabui, lakini akaona ni heri ashukue ile nafasi amshukuru Mungu. Akaanza kuambia Mungu, tazama, wakati niliporushwa ndani ya maji ulinishika na mkono wako. It is so confusing. Bwana asifiwe. Jamaa ako ndani ya maji, ako ndani ya samaki. And he can afford to say thank you, Jesus. The question I came to ask you, na muniruhusu niongee Kiswahili na Kiingereza, Bwana asifiwe. The question that I came to ask you this morning, are you just seated there complaining? Are you just seated there comparing yourself with others? Unafika mahali unasema, ni kama majina yangu yalisahaulika. Ni kama familia yetu tulilaaniwa na mwenye alitulaani akafanya nini? Akakufa. Bwana asifiwe. I came to let you know it is time to change your tune. Bwana asifiwe. Ni wakati usimame useme haijalishi. It doesn't matter the darkness that is surrounding me. It doesn't matter the names I've been called. I'll take a step of faith and give a sacrifice of thanksgiving. Bwana asifiwe. We must come to the altar with hearts of gratitude. Bwana asifiwe. Ni lazima tukuje katika hii madhabahu na roho ambazo zimejaa ile hali ya kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Ametenda maajabu kiasi ya kwamba hatuwezi elezea. Tunaweza tusahau dakika tatu yale ambayo tunayoyapitia. Nĩngũcokia maitho makwa na thutha niĩ nyone mũtũrĩre ũrĩa ndatũraga, mĩnyamaro na mathĩna ndanona niĩ ndaigĩte mwĩhoko wakwa gũkũ thĩ, mũrata wa hakuhĩ nĩ Jesũ akĩhurũkia mĩnoga ndanogete. Bwana asifiwe. Wakati mwingine kazi yetu tu ni kuhesabu. Mungu, nikakuomba hii ukaninyima. Mungu, nimekaa bila mtoto miaka 5. Mungu, nimetafuta kazi sipati. The question is, are you healthy? Bwana asifiwe. Ukienenda nami katika ile kitabu ya Zaburi, Psalms 103 from verse 1, and I want us to rush there very fast. We are going to come back to the book of Jonah. Katika kitabu ya Zaburi 103, neno la Mungu latuuliza maswali kadhaa na linaenda kutuelezea mambo ya kumshukuru Mungu. E nafsi yangu umhimidi Bwana, na vyote vilivyo ndani yangu vihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu mhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. My heart, just be grateful to God. You know, David is talking to his heart, and that is the challenge I came to bring this morning. That you have to speak to your heart this afternoon. Bwana asifiwe. Haijalishi unayapitia magani, haijalishi ni magumu kiasi gani, roho yake anaiambia akusamehe maovu yako yote, akuponyaye magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Bwana asifiwe. Somebody is seated here and you are still claiming you have no reason to thank God. Bwana asifiwe. Dada yangu, ndugu yangu, huu ndio siku njema yako ya kubadili mawazo yako, ukaweze kuchukua nafasi umwambie Bwana, nimeteta ya kutosha, nimelia ya kutosha, nafasi ndio hii, nashukuru Bwana, nachukua hii nafasi nije kwako kukuambia ni asante, umeniponya magonjwa. Bwana asifiwe. Kwani Mama Ruse iko wapi? Si iko tu hapa chini. Unafikiria kuna kitu umefanya Mungu ndiposa ukawa mahali hapa? Hakuna. Bwana asifiwe. We have a reason to thank God. Bwana asifiwe. Huyu mwenye anakusamehe makosa yako. Ndĩ mwĩhia na wanyona Ithe witũ wa igũrũ.
Je, dada yangu, ndugu yangu, ni rehema tu za Mungu zimetufikisha mahali tumefika. Bwana asifiwe. Since the time we were born, we've been doing sins. Lakini Mungu wetu ni Mungu amejawa na neema, amejawa na mapenzi. In the book of John 3:16, for God so loved the world that he gave his only begotten son. Mapenzi ya Mungu yanazidi mapenzi ya bibi yangu. Bwana asifiwe. Anaweza amka kila asubuhi na kuniambia ananipenda, lakini siwezi linganisha mapenzi yake na ile mapenzi Mungu ananipenda nayo. Bwana asifiwe. Tuko na sababu kanisa la KCC kuinuka na kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Naomba tuenende katika somo la pili ambalo tumesomewa katika kitabu cha Luka 17. Tuone watu 10 ambao walioponywa. Walisikia Yesu anapita mahali pale, na waliposikia Yesu anapita wakasema, tumeteseka ya kutosha, tumeshekelewa ya kutosha, tumelia ya kutosha. Sasa ni wakati wetu wa kuinua mdomo yetu na kusema, Yesu, ukaweze kutuhurumia. Na kwa maana Yesu, kwa maana Mungu anatupenda kama navyo naendelea kuwaambia katika mstari wa 13, wakapaza sauti wakisema, E Yesu Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mukajionyeshe kwa makuhani. But maandishi inaendelea na kutuambia ya kwamba ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Kila mtu alienda na njia yake. Huyu akaenda hivi, huyu akaenda hivi, huyu akaenda hivi. Bwana asifiwe. Hata wakati ambapo tutakapotoka mahali hapa, kila mtu ataenda na njia zake. Lakini kuna mmoja alipotembea akafika mahali fulani, akajiita kwa mkutano, akajiuliza maswali. Je, is it normal for someone to come and tell us, take your mat and go? Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Akajiita kwa mkutano, akajiuliza, je, hii ni jambo la kawaida mtu kukuja tu kutuambia amkeni muenende, and in the process ya kutembea tumejipata tumepona? This is not normal and I cannot continue living normally. Bwana asifiwe. I remember the time Mutahi, anaitwa nani? This guy, Corona guy. You remember what he used to tell us? If you behave normally, okay. So this guy looked at himself and asked himself, honestly, this is not normal. This is not a kawaida thing. Just someone comes and tells us, just wake up and go. And then just few steps, tumepona zote. No, I can't just continue with this journey. Listen to what happened. Mstari wa 15. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, mmoja wao alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni mwake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Kanisa, Bwana asifiwe. The question I came to ask is this: are you on the side of the nine or you are on the side of one? Uliza jirani, uko kwa wale tisa ama uko kwa huyu mmoja? Usimjibu, muulize tena na umwangalie kwa macho, uko kwa wale tisa ama uko kwa huyu mmoja? Kanisa, Bwana asifiwe. Mmoja alichukua nafasi akasema, this is not normal. Hii si mambo ya kawaida. Bwana asifiwe. And the challenge I have for you today is, are you in the group of 9 or you are in the group of 1? Ona mwarega, ona mwarega, niĩ no ngũthiĩ mĩaka mĩingĩ nĩndatuire itua Rĩu ndĩ rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ matu-inĩ. Bwana asifiwe. Haijalishi tuko wangapi, but I am going to make up my mind. I will offer my life as a sacrifice of thanksgiving. Bwana asifiwe. I will surrender to this God. Nitajipeana kwake. Harĩ Jesu ngwĩneana biũ. I will surrender fully. Bwana asifiwe. Haijalishi kama niko na jina ama sina, haijalishi inatoshanaje. Asubuhi nilikuwa naongea mambo ya huyu mama katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, First Kings chapter number 17. And the widow, that's the story of the widow at Zarephath. Elijah akampata yule mama mahali pale, akamwambia anaomba maji ya kukunywa, na haikuwa shida. Wakati mama alikuwa anaendea maji, Elijah akamwambia hata kitu ya kukula nataka. Yule mama akamwambia Elijah, wacha tusikizane tafadhali. Hii kama ni maji ulikuwa unataka, sina shida, ningekuendea. Lakini kama ni kitu ya kukula, hii ndio ushuhuda yangu. Umenipata nikiokota kuni hapa, naokota hizi kuni ndiposa niende nikapike kaunga ilikuwa imebaki na tumafuta ilikuwa imebaki, tukule na mwanangu, alafu tufanye nini? Tukufe. Bwana asifiwe. Nĩkĩ wĩnakĩo ũtaheirwo? Ndirĩ ndĩnakĩo itaheirwo. Menya ũhane ta ũtaheirwo, gocithagia Ngai na kĩrĩa wĩ. Kanisa la KCC, Bwana asifiwe. Wakati mwingine tunajidharau, tunaona kana kwamba Mungu alitusahau. I want to remind you of the story of the three servants. One was given 5 talents, the other one was given 2 talents, and the last one was given 1 talent. I know we know exactly what happened. Bwana asifiwe. Yule mwenye alipewa 5 akaenda akazifanyisha kazi, zikakuwa 10. Yule mwenye alipewa 2 akazifanyisha kazi, zikawa 4. Na kuna huyu mmoja alikuwa mpewa mmoja. Wakati yule mfalme alirudi, akamuuliza, I know you harvest where you have not sowed. Najua unaenda kuvuna mahali haujapanda, lakini kwangu mimi niliona hii mchezo sitacheza. Bwana asifiwe. Yangu nilishukua nikaenda nikafunikia, nikasema na liwe lifanye nini? Liwalo. Halo, tunaendelea vizuri? Haya. Akamwambia hata hiyo kidogo uko nayo utafanya nini? Utanyang'anywa. Kanisa la KCC, Bwana asifiwe. Nimekuja kukuelezea, it doesn't matter how small it is. When God tells you, you bring your tithes in his house, he means business. Bwana asifiwe. Akisema ulete fungu la 10, anajua kwa nini anakuitisha hiyo fungu la 10. Bwana asifiwe. Anajua ya kwamba hiyo fungu ya 10 ni kitu kidogo sana, because if you have 100 shillings, he only requires 10 bob. Hello? Haijalishi kama ni 100, lete hiyo 10. Na uilete ukiwa na shukurani ndani ya roho yako. Bwana asifiwe. Maana yule mwenye alikuwa amepewa talanta moja alishukua akaenda akaifunikia. Huyu mama mwenye tumeongea mambo yake katika Wafalme wa Kwanza aliambiwa na Elijah, haijalishi kiasi ya unga ambayo imebaki, can you go and cook for me? Bwana asifiwe. Niwakumbushe wakati Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake, akawaambia hawa watu hawawezi enda nyumbani kama hawajakula. Naye wanafunzi wakaambia Yesu, unajua nini? Katika hii area, it was a remote area, hakuna mahali tunaweza pata duka yenye itaweza kushibisha hawa watu wote. Akawaambia, you know what? Ni nini ambayo uko nayo? Kanisa la KCC, Bwana asifiwe. Swali lenye Mungu anakuuliza adhuhuri ya jema ya leo, what is it that you have? Si ugeukile jirani umuulize uko na nini? Hapo ndipo tunaanzia, uko na nini? Si umgeukie umwangalie vizuri umuulize we na ke. Hello? Haijalishi kiasi ya kenye uko nacho. That is what God is asking from you. Bwana asifiwe. How faithful are you?
Because the word of God says what? If you're going to be faithful with the little, he is going to make you faithful for great things. Bwana asifiwe. Inaanzia hapo chini. Hata tukipanda mti tunaanzanga pale chini. Bwana asifiwe. Haina haja ujiangalie useme niende na ngiri igĩrĩ, so 200 does not belong to you. Bwana asifiwe. Na ni lazima tukue waaminifu. Hello. Hii ya leo ni gumu kiasi, lakini bado neema ya Mungu yatutosha. Bwana asifiwe. Maana huyu mmoja alisema alipoona kwamba amepona, alirudi akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. My dear brothers, my dear sisters, as we come to the conclusion of today's sermon, the big challenge is tutamtumikia Mungu na njia gani? Na ndiposa Yesu akauliza maswali. Yesu akajibu akanena, hawakutakazwa wote 10? Wale kenda wako wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila huyu mgeni? My dear brothers, my dear sisters, the question is, are you in the group of 1 or you're in the group of 9? Hello? It is not about how many. It is not about the magnitude. It is about the willingness in your heart. Bwana asifiwe. Ni wewe uamue. Utue itua rĩrũmu na rĩkinyanĩru. Na niĩ nĩnduĩte itua rĩa kwaga gwĩthahia na maũndũ marĩa tondũ ndĩ mũgendi, ndĩ mwĩtũkĩri, ngaiganĩrwo rĩrĩa ngakinya igũrũ. My dear brothers, my dear sisters, this is a wake-up call I'm making to each one of us. Let us stop looking down at ourselves. Let us arise to the occasion. Let us be faithful with the little that God has blessed us with. And for sure, He is going to make us faithful for great things. Bwana asifiwe. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru, tunakuinua. Umeinuliwa juu, umejawa na neema, umejawa na fadhili, mfalme wa wafalme. Umeongelesha neno, umetuongelesha na neno lako adhuhuri njema ya leo. Tukaweze kuwa watu watiifu, tukaweze kuwa watu ambao hawatajidharau tena, mfalme. Na ndiposa tunasimamisha hii ombi mbele yako, mfalme wa wafalme, ukaweze kutuumbia roho ambazo zimejaa utiifu ndani yetu, mfalme. It doesn't matter how small it is, oh dear Lord, but create in us hearts full of faithfulness in the mighty name of Jesus. You have commanded us to bring all the tithe into your houses, oh dear Lord. How long are we going to steal from you, oh dear Lord, in the name that whatever we have is small? My God and my Father, how we pray this afternoon that you may forgive us, that you may create in us hearts full of thanksgiving, hearts full of obedience towards your word, oh dear Lord. We surrender all unto you that you may have your way. This is our humble prayer of faith. We pray this believing and trusting in your holy name. Amen. Onyite na guoko kage nawe ndikuĩte.